Tarehe 10 mwezi Septemba, Simba anatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza wa kimataifa katika raundi ya mchujo klabu bingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ya nchini Malawi. Mchezo huu unatarajiwa kufanyika pale Lilongwe katika dimba la Bingu. Baada ya SoccerData kukuletea uchambuzi wa kihistoria juu ya klabu ya Nyasa Big Bullets, hasa kwa kutazama historia, mataji na ukubwa wao nchini Malawi, leo tunakuletea uchambuzi wa kiufundi zaidi. Kupitia uchambuzi huu utajua kiundani Nyasa Big Bullets ni hatari katika maeneo gani ya uwanja, wanapotaka kushambulia hushambulia vipi, na wanapotaka kujilinda hujilinda vipi. Hapa nitakupa majibu ni falsafa gani klabu hiyo wanatumia. Bila kusahau nitakwambia Nyasa Big Bullets wana udhaifu katika maeneo gani, na Simba kama timu ili ikapate ushindi kirahisi wanatakiwa wakafanye nini. Leo nitajitahidi kwa kadri niwezavyo kukata kiu yako ya kiufundi juu ya klabu hii. Kwa sasa nakuomba kitu kimoja tu, subscribe kwanza, halafu tuendelee. Je, ungependa SoccerData iwe inakuletea uchambuzi wa kiufundi kama huu tena kila siku? Kama jibu ni ndio, basi subscribe kisha bofya alama ya kengele. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kikosi cha Nyasa Big Bullets.
Hadi naandaa uchambuzi huu, ligi ya Malawi bado haijamalizika. Yaani msimu 2021-22 bado haujaisha na timu kama Big Bullets ina mechi 10 mkononi kabla ya ligi kumalizika. Kwa sasa hawa jamaa ndio wanaongoza ligi wakiwa na alama 52 wakifunga jumla ya magoli 49, huku aliye nafasi ya pili akiwa na alama 42 ikiwa ni tofauti ya alama takribani 10. Msimu huu Big Bullets imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa kikosi chake. Kabla ya msimu huu kuanza, kocha Kalisto Pasuwa alikataa kuongezea mikataba wachezaji wake 8 wa kikosi cha kwanza, kisha baadaye akawaacha wengine watatu na kufanya jumla kuwa 11. Kocha Pasuwa aliuaminisha uongozi kuwa Big Bullets inaweza kujenga timu imara kwa kuwatumia vijana wadogo kutoka timu yao ya vijana.
Yaani Nyasa Big Bullets Reserve.
Wengi hawakumwamini, lakini hadi sasa Big Bullets inaongoza ligi. Ni hao vijana wamepambana hadi kufikia hapo. Kwa sasa kikosi cha Big Bullets kina wastani wa miaka 22 pekee. Miongoni mwa vijana waliopandishwa kwenye timu ya wakubwa na bado wanafanya vizuri kwa sasa ni Thompson Magambo, Anthony Mfune, Nixon Nyasulu, Blessings Mpokela, Chimwemwe Idana, Hassan Kajoke, Charles Petro, Elias Misi, Clever Mkungula, Aliki Lungu, Patrick Mwaungulu, Yanko Singo na Kesten Simbi. Hii haimaanishi kuwa Big Bullets haina wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Wapo Zomegzani Chirwa, Lanjes Nkoma, Babatunde Adepoju, bila kumsahau mlinzi Isaac Badu. Kiufupi kabisa, hiyo ndo taswira ya kikosi kizima cha Nyasa Big Bullets.
Kina damu changa, damu yenye kiu na mafanikio.
Haya yote yasingetokea kama kwenye benchi la ufundi asingekuwepo Mzimbabwe Kalisto Pasuwa.
Twende tukamtazame kidogo kocha huyu.
Pasuwa ni miongoni mwa makocha wenye uthubutu mkubwa katika ligi ya Malawi. Kwanza huyu jamaa toka ajiunge na Big Bullets mwaka 2018 ameshinda mataji ya ligi mara 3 mfululizo, akashinda Airtel Top 8 Cup mara moja, kisha akashinda ngao ya jamii mara 2. Kutokana na mafanikio haya, Nyasa Big Bullets imeamua kumuongezea mkataba Pasuwa wa kusalia klabuni hapo hadi mwaka 2025. Ukienda pale nchini Malawi wenyewe wanasema Pasuwa hawawezi muacha hadi wale vijana aliowapandisha wawe wakubwa na kuwa mihimili wa timu hiyo. Pasuwa ambaye kwa sasa ana makocha wawili wasaidizi anasifika sana katika usimamizi wa timu, yaani kuanzia kufuatilia maendeleo ya wachezaji uwanjani, kuwalinda na majeraha kwa kufanya mazoezi sahihi kwa wakati sahihi na dhidi ya timu sahihi, na kubwa zaidi kuibua, kukuza, kulea vipaji na kuamini wachezaji wadogo hata Kuwapa nafasi ya kuonyesha walichonacho. Pasuwa mwenyewe anakiri kuwa kuiongoza timu hiyo kunamlazimisha kutumia akili nyingi sana, kwani muda mwingine vijana wanawaza mambo mengine yanayomaliza nishati zao. Hivyo kuna wakati morali zao zinakuwa chini, kitu ambacho humlazimisha kukaa nao chini na kupandisha morali takriban kila baada na wakati wa mechi.
Falsafa za Nyasa Big Bullets.
Chini ya Pasuwa, Nyasa Big Bullets inatumia muunganiko wa falsafa mbili kiufundi. Kwanza ni high pressing. Hawa jamaa jukumu la ulinzi huanzia kwa washambuliaji. Washambuliaji wa Big Bullets wanatakiwa kukabia juu tena kwa nguvu kubwa. Mbinu hii huambatana kwa karibu kabisa na mbinu ya kushambulia kwa kushtukiza. Unaikumbuka ile Simba ya Pablo Franco Martins? Yes, of course. Huo ndio mfano wake. Timu pinzani wanapokuwa na mpira katika eneo la ukanda wa chini, Big Bullets huwafuata kwa kasi na nguvu, huku wakihakikisha timu inakuwa ipo compacted, na ikitokea wamepola mpira basi hushambulia kwa kushtukiza. Magoli mengi ya Big Bullets msimu huu yamefungwa kwa mbinu hii. Pasuwa huwatumia washambuliaji wake Babatunde, Nkoma na Mwaungulu ambao wana kasi kubwa, uwezo wa kushuti, kukokota mpira na hata kusapoti mashambulizi ya kushtukiza. Mbinu ya pili ni ya kutawala mchezo kwa kupiga pasi fupi fupi katika eneo moja kisha kupiga ndefu za kuswichi kulia na kushoto. Big Bullets ni miongoni mwa timu zinazopenda kucheza possession football. Hawa jamaa wanapenda sana kutawala maeneo yote ya uwanja. Chini ya Pasuwa, timu huanzisha mashambulizi kutokea ukanda wa chini hadi kumalizia kwa ukanda wa juu. Falsafa hii huambatana kwa ukaribu na mbinu ya kushambulia maeneo yote ya uwanja, licha ya rekodi mara nyingi kuonyesha Big Bullets hushambulia pembeni mwa uwanja zaidi ya katikati. Kupitia falsafa hizi mbili katika timu moja, kuna vitu kadhaa unaweza kujifunza. Kwanza, Big Bullets wakiwa na mpira wanapenda kuendelea kuwa nao. Timu yoyote itakayowanyima mpira Big Bullets basi watakuwa wamewashinda kirahisi zaidi. Hiyo ni moja, lakini pili, Big Bullets wakiporwa mpira hulazimisha kurudisha tena kwenye himaya yao, haijalishi adui yupo ukanda gani, na ndio maana hupress kwa nguvu.
Je, nini udhaifu wa Nyasa Big Bullets?
Timu hii ili uweze kuifunga kirahisi kiufundi, unatakiwa kujipanga na vitu vikuu viwili. Kwanza, kuwazuia wasimiliki mpira kwa muda mrefu, na ili kufanikisha hili, timu pinzani wanatakiwa kukaba kwa nguvu. Kwa lugha ya mtaani tunasema
Wanatakiwa kufika.
Big Bullets wanahitaji soka ngwande ngwande, soka la nguvu, soka la Tanzania Prisons, wa jela jela, soka la Polisi Tanzania. Timu zote walizokutana nazo msimu huu na zikatumia mbinu hii mara zote, japo zilitoka na sare, kwa sababu hadi naandika uchambuzi huu, Nyasa Big Bullets ndio timu pekee unbeaten kwenye ligi yao. Hiyo mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ni kuwashambulia katika vipindi vya mpito. Hapa namaanisha mashambulizi ya kushtukiza ambapo mara zote huhitaji wachezaji wanaokaba kwa nguvu na wenye kasi kubwa na mpira na hata bila mpira. Timu yenye kocha mzuri kiufundi hushambulia wakati ambao safu ya ulinzi ya Bullets itakuwa imepanda na kuchezea juu zaidi kwa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi. Ili uwafunge kiurahisi kabisa, unatakiwa kuwa na mshambuliaji mzuri wa kuyatumia mapengo ya wazi kati ya beki mmoja na mwingine, lakini lazima awe mzuri katika kufanya mikimbio, hasa katika maeneo ya upofu.
Wachezaji hatari wa Big Bullets.
Nyasa Big Bullets ni timu nzuri sana. Simba hawatakiwi kuwachukulia poa. Hii ni timu ambayo kikosi chake kinatafuta muunganiko zaidi, lakini hadi sasa ninavyokuambia kimecheza zaidi ya mechi 20 kikiwa pamoja tena katika mashindano mbalimbali. Hii ni sawa na kusema Big Bullets kwa sasa wanatafuta muunganiko wa kiuzoefu kwa kikosi kizima kutokana na ongezeko kubwa la vijana kutoka timu ya akiba. Ukianzia safu ya ulinzi pale nyuma kuna muunganiko imara zaidi ya ule wa Inonga na Watala. Wao wana Kesen Simbi na Haji Wali. Huyu Simbi ni miongoni mwa mabeki bora zaidi wakati vijana upande wa kulia. Kwa mara ya kwanza nilipomuona nikagundua anafanana vitu vingi na beki wakati wa Yanga Dickson Job. Huyu bwana mdogo kwanza hupendelea kupanda anapoona kuna nafasi. Hivyo huwezi shangaa ukimuona ana on targets 2 kwenye mechi moja. Lakini pia ni mzuri wa mipira ya hewani na ile ya kiuokozi.
Huyu jamaa anajua kufanya interceptions na matendo mengine ya beki.
Ukienda upande wa kushoto huko utakutana na versatile wingback PCR Sambani.
Huyu ndiye beki bora zaidi wa upande wa kushoto katika ligi ya Malawi. Ni mzuri sana kupanda kushambulia, lakini pia anajua kufunga kwa mashuti makali na kwa staili mbalimbali. Muda mwingine Pasuwa haanzi na winga kushoto, badala yake hujaza viungo katikati, kisha pembeni upande wa kushoto humtegemea Sambani kumwaga maji na kuingiza mipira katikati. Sambani ni beki mzuri akiwa na mpira na akiwa hana mpira. Ni mzuri wa kutafuta maeneo mazuri ya yeye kupokea pasi bila presha na hata kufunga. Ukiachana na upande wa kushoto, kulia kuna bwana mdogo mwingine Blessing Mpokela, naye anajua kufanya mikimbio ya kupanda na kushuka, japo sio kwa ukubwa sawa na Precious Sandan upande wa kushoto. Katika mfumo wa 4-3-3 katikati Pasuwa huanza na viungo watatu, na hapo timu hujibadilisha badilisha kutoka kutumia washambuliaji watatu kwenda wawili, huku wakiongeza winga mmoja kwa upande wa kulia na kushoto kutegemeana na aina ya mechi. Katikati Big Bullets mara nyingi huanza na Yanko Singo au Idana, kisha Mfune au Magombo. Eneo hili ndilo eneo la kazi. Hili ndilo eneo linaloalisha mipira, mawinga na mafullbacks pembeni mwa uwanja na washambuliaji. Safu ya ushambuliaji ya Nyasa Big Bullets imechangamka kweli kweli. Ukisema uanze na wote bora, basi kushoto atakaa Nkoma, jezi namba 19 mgongoni, katikati atakaa Babatunde, jezi namba 18, na kulia atakaa bwana mdogo Fundi Mwaungulu, jezi namba 29. Hawa watatu ni balaa. Kwanza wana kasi, pili wanajua kushuti nje ya boksi, tatu mipira mingi ya vichwa kwao ni magoli, na nne wanajua kucheza combination play, yani wana muunganiko wa kutosha. Simba wakawe makini sana kwenye mipira ya kutenga. Huyu Mwaungulu sio poa, kona zote anapiga yeye, free kicks zote anapiga kwa usahihi mkubwa, mashuti anapiga ya kila aina, ana kasi kubwa, ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Sifa hizo pia unaweza zikuta kwa Babatunde. Huyu utamuona kapanda hewani, mikimbio yake kama ya Cesar Lobi Manzoki, anafunga pia magoli ya kila aina bila kusahau magoli ya vichwa. Striking force ya Nyasa Big Bullets iko faster sana, hivyo mabeki wa Simba hawatakiwi kuwa wazito hata kidogo. Kwa leo acha niishie hapa. Uchambuzi unaofuata utajibu swali, je, Simba ikaingia na kikosi gani? Hapa nitakuja na First 11 ambayo Zoran Maki akiingia nayo ushindi ugenini utakuwa ni rahisi kabisa. Vipi, niwaletee uchambuzi huo? Kama jibu ni ndio, basi subscribe kwanza kisha like video hii. Zikifika likes 120 basi naachia uchambuzi huo chap kwa haraka. Hadi wakati mwingine, kwa heri.